In Parliament, Mheshimiwa Assistant Speaker wangu, Mheshimiwa Dr. David Ochieng. David Ochieng, kuja mheshimiwa, ongea.
Thank you so much. Thank you to, wacha huyu aingie kwanza. Haya vijana tutulie basi kwa wakilishi wa kanisa. Vijana tutulie kidogo, vijana tutulie kidogo. Kwa wakilishi wa kanisa, kwa familia ya mzee Patrick Wangamati, wa viongozi walioko hapa wote na watu wa Bungoma, mirembe, mrembe te, mrembe swa. Mimi nimekuja hapa kuungana na nyinyi kwa mazishi ya mzee Patrick Wangamati. Mtauliza kwamba nimefikaje hapa. Mimi nimekuwa rafiki ya hii familia kwa miaka more than 20 years. Nimejua mzee kwa miaka mingi sana, familia yake, watoto wake, marafiki zangu, na niseme pole sana kwa familia na kwa mama. Kabla niseme pole zangu, ningependa pia kusema kwamba Bwana Wycliffe, Bwana George and all your siblings, God will bless you because I've seen how you have taken care of Mzee all these years. I've heard how you've had to go out of your way to ensure that Mzee's life is prolonged. Najua sana kwamba mumechukua muda wenyu na Mungu amebaki hapa na nyinyi. Mungu atawabariki sana sana. Kwa rafiki yangu Catherine Wangamati, usilie sana. Mungu atakubariki, Mungu atakupatia nguvu wakati huu mgumu. Najua kwamba ni wakati wa siasa na siasa Bungoma ni ngumu sana. I liked what the Honorable Kombo said earlier here, that there's a time for everything. Na moto inazaa moto. Bwana Sifuna, Bwana Sifuna penye uko hapo, Bwana Sifuna penye uko hapo, na kuambia kwamba usichoke na usiogope. Maana Natembeya, usiogope, utembee kwa nguvu. Western Kenya is known for bravery. Mzee Wangamati was a brave man. Mzee Wangamati did what he could do when he lived. He'll be glad to see all of you in Bukusu land taking on the mantle and ensuring that what he did when he was a younger man gets to be fulfilled even in his death. Naombea wema Bwana Wycliffe, ukionewa mambo ya ugavana, naombea wema sana. Mungu awabariki sana na Mungu aweke roho yake mahali pema peponi. Thank you so much. God bless you all. Thank you.
Thank you, my boss. This one is my boss in the parliament. Na ali khundebe nesuta kumukhono.